Tunarudi kutoka Nungwi, tunakunja Nungwi ile kuizunguka Nungwi tuje Stone Town Zanzibar mjini pale. Sawa. Tunakuja tuko kwenye furaha. Ile bloko ikarudi nyuma, ilipita karibu na kamba ikampiga kwenye mguu wa kulia. Ule mguu ulivunjika pale pale.
Ah, ulivunjika.
Ulivunjika pale pale. Yeah.
Kitu gani ambacho huwezi kukisahau kishawahi kukutokea? E bwana, inakuwaje? Bango ni pana na hizi ni high filter za mastori ambayo time nyingi watu tunakuwa tuna bang nayo right now. Mkali anaitwa Wizi wa Watu, this is my time, au sio? Tuna bang na tuko sleep way hivi eh. Kuna mazingira fulani una change idea, unakwambia mwanaume pale anapokutongoza mwambie utakuwa na mimi kwa muda gani ili ujue expire date yako, au sio bana? Lakini bado tuko na engineer hapa. Wa engineer, inakuwaje?
Kama kawa man.
Unyama.
Nyama sana mwana.
Naona ndo kazi zako,
Ndio majukumu yangu yananiweka mjini bosi.
au sio? Mwaka gani ulianza hii mishe?
2011.
2011. Kila kazi huwa inakuwa na changamoto, sio? Lakini tunataka tujue kwa upande wako changamoto kwenye hii kazi ni changamoto gani?
Changamoto wa hii kazi ni kwetu sisi mara nyingi ipo kwa nyakati mbili.
Ya kwanza.
Wakati mwingine wakati wa low season changamoto inakuwa
Ah, low season hiyo ndo inakuwaje? Ah, low season ndo.
wanakuwa ni wadogo, wageni wanakuwa ni wachache, kwa hiyo hata maokoto yanapungua.
Ah, kwa nyie kumbe hii mishe mmewekeza
Yeah.
sana kwa wageni, sio?
Hapana, kwa watu wote, hususan miezi hii ya Januari, wazee wengi waga wana madai tunalipa ada za kuwapeleka watoto shule, nini, mambo kibao kwa ajili ya watoto.
Okay.
Kwa hiyo zile spending zinapungua.
Ah, kwa hizi issue kwanza ni ya mtu au unakuwa ya kwako unani mwenyewe au ni kama bajaji tu mtu anaamua amnunulie mtu bajaji kijana au anashughulika na hii issue au inakuwa ya mtu binafsi anakuwa anafanya nayo kazi?
Kuna wengine ni watu binafsi na kuna wengine wananunuliwa, inakuwa kama bajaji. Unapiga kazi kwa baharini, si haiwi kama bajaji, utofauti wake hakuna hesabu ya kumpelekea bosi kila siku, otherwise ukodishe chombo wewe kama wewe. Lakini kwa baharini mara nyingi mnafanya kazi, inawezekana bosi akakulipa wewe mshahara, lakini maokoto yote yanaingia kwa bosi. Kila kinachoingia kinaenda kwa bosi ofisini. Mwisho wa mwezi anakulipa, haijalishi umefanya kazi au hujafanya kazi, kwa sababu kumeneji chombo kama hiki ni gharama.
Hivi shilingi ngapi?
Ni gharama kwa sababu mpya kama hii unaweza ukapata sio chini ya milioni 50 na kuendelea.
Milioni 50? Ah, wewe nani taratibu.
Sio taratibu, nakwambia ukweli, ile ni horsepower 40 nyuma pale Yamaha Enduro ambayo utaipata sio chini ya milioni 11, 12.
Lakini si unyama.
Kuna mashine mbili pale, milioni ngapi? 20. Bodi kama hii mpya utapata shilingi ngapi? Unaona? Kwa hiyo zina hela, ni vitu ambavyo vina gharama, na hata vikiharibika utunza na marekebisho yake pia ni gharama, spare ni gharama. Muda mwingine unaweza kukosa hata spare hapo kaagiza nje.
Hivi kwa nini mia inazama alafu hii haizami?
Mia?
Mia, shilingi 100 ukiweka hapa inazama, alafu boti kubwa hivi haizami, kwa nini?
Mia inazama, ile ni chuma ambayo iko moja kwa moja, haina open space katikati. Kitu chochote ambacho kina nafasi ya wazi kwa juu kina uwezo wa kuelea. Hata bakuli ni ya chuma, inaweza kuwa ni ya chuma lakini ikaelea. Itakapoingia maji kwa ndani ndio itazama. Kwa hiyo shilingi 100 haina sehemu ya wazi ya kusababisha yoyo ikaweza kuelewa, open space ambayo itasababisha yoyo iweze kuhama. Lakini hii boti unaona iko na nafasi ya wazi hapa katikati, imetengenezwa kwa lakini ikawekewa nafasi katikati. Ndio maana hata meli ni ya matani kibao lakini haiwezi kuzama. Machuma mazito, makontena inabeba lakini haizami.
Kwanza kuna maji kuingia hapa huwa inasababishwa na nini?
Hizo ndio changamoto nyingine ambazo nilikuwa nataka ni kuelekeza. Changamoto za pili ni upande wa tunapokuwa kwenye bahari kama hivi, tunapokuwa tunatembea, lakini hata tunapokuwa tumepaki.
Sasa usije ukawa unaelezea unanitishia.
Hapana, kuna wakati kunakuwa na upepo mkali. Sisi ni watu ambao tunasoma weather, tunajua weather kwamba kesho itakuwaje, kesho kutwa. Kwa hiyo inatusaidia sisi kuwa salama. Tunapoona hali ya bahari kesho haitakuwa nzuri, siwezi kupakia wageni na nikaja sehemu kama ya huku, kwa sababu bahari itakapokuwa ni mawimbi ni makali, labda mita 3 4, vitu kama hivyo, mita 2, ni mawimbi makubwa sana, ambapo wewe usingeweza kukaa hata hapo ulipo kwa maeneo haya ambayo tumefikia, kwa sababu hii tayari ni channel ya Msasani, ambapo huku ni Msasani Peninsula, na life jacket. Umeona life jacket yetu hii, sorry, unaivaa.
Angaliaga na huku mbele.
Naona boss, naona tuko vizuri.
Bado tuko kwenye kozi. Naangalia mimi ninapotoka sehemu tunaelekea kisiwani pale, nimemark point yangu na boti yangu iko straight kwenye kuna beach 1 na beach 2 pale. Kwa hiyo boti yangu inalenga pale kwenye mchanga ule wa pale. Wewe angalia. Ukiona inaenda tofauti niulize, huwa niko makini na hilo. Kwa hiyo tuko pamoja.
Tuenzetu kwenye hiyo nini?
Kwa hiyo reflector lazima ikae mbele. Kia inavaliwa kama hivi. Reflector lazima ikae mbele. Hii life jacket ina kamba. Yeah, kamba hizi unaweza kufunga kwa nyuma nyuma huko. Lakini pia kama unaweza kufunga hata kwa hapa mbele. Sawa? Kwa mbele hapa ikawa ni rahisi kuona, unaona funga kwa njia ambayo itakuwa ni rahisi kwako kufungua. Kwa maana kufungua hapa unaweza ukavuta ukafanya nini ikafunguka kwa haraka. Kwa hiyo hapa nimevaa life jacket yangu tayari. Sawa?
Okay.
Reflector hii itakusaidia endapo umezama na ni wakati wa usiku, haujazama lakini umehama kwenye mchombo, ni wakati wa usiku, sawa? Mtu anapopita karibu yako hata kama yuko mbali, mwanga utakapopiga hapa, hii kitu inakuwa inatoa mwanga, ina react mwanga, reflector. Kwa hiyo nadhani unajua maana ya reflector.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo itakuwa ni rahisi mtu kutambua. Tunapoona vitu kama hivi baharini ni lazima ukifuate na kufuatilizia, kwa sababu inawezekana ni mtu yuko pale anahitaji msaada.
Kabla hujafika mbali hakuna mamba sasa.
Baharini hamnaga mamba.
Hamna mamba. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza
Sio kwamba haishi, samahani, pale Mombasa Mtwapa, lakini ni mtu tunaita Mtwapa Creek, lakini ni mto ambao umeingiliana na bahari. Pale kuna mamba aliingiaga kwenye kipande kile na bado yupo anaishi. Sijajua kama ameshapotea, lakini alikuwepo.
Hizi sehemu kuna samaki.
Ni samaki tu.
Okay. Kwa madhara mengine hamna zaidi.
Hamna, samaki wa humu huwa wana shida sana.
Yeah, fresh. Kwa hiyo kitu gani ambacho tangu umeanza kazi yako, much time, long time umeanza kazi na tunatamani kujua kitu gani ambacho huwezi kukisahau kishawahi kukutokea?
Kitu ambacho sitaweza kukisahau ni kwa ni 2012. Yeah, mwezi wa 12 tulikuwa tumetoka Dar es Salaam kuelekea Pangani.
Pangani ni wapi?
Pangani ni Tanga. Tanga. Tumeondoka hapa na boti Pangani, Pangani tukaelekea Pemba, Pemba tukaja Zanzibar, upande wa Mnemba tulikuwa na wageni, ni familia, tulikuwa na trip ya wiki, tukaenda kuwashusha pale Mnemba na ikabidi tuwaache pale. Baada ya kushusha wale wageni, tumemaliza trip vizuri, tumefurahi, kila mtu yuko happy, trip imeenda vizuri, wageni wametoa tip, tumefurahi. Tunarudi kutoka Nungwi, tunakunja Nungwi ile kuizunguka Nungwi tuje Stone Town Zanzibar mjini pale. Sawa. Tunakuja tuko kwenye furaha. Boti yetu ilikuwa na kila kitu ambacho kinahitajika kuwa kwenye meli, kwenye boti.
Okay.
Lakini cha ajabu tulienda tukapanda mwamba wa Nungwi, tukaingia kwenye rifu ya Nungwi.
Yaani mwamba, kunakuwa na mwamba katikati ya maji.
Kuna mawe, kuna miamba mikubwa. Hasa hata ukienda hapa pembeni ya hichi kisiwa, maji yakiwa yametoka, kuna mwamba huko pale na mawe. Na pembeni hapa pia. Kwa hiyo huwezi kupita karibu na Yeah, lazima upite mbali.
Na huo mwamba.
Sasa sisi tulikuwa tunakunja, Mnemba ni kama huko, tunakunja kwenye kisiwa kutoka pale kama kuzunguka hivi tuelekee Stone Town. Tukaja kuingia kwenye refu. Ule mwamba ni mkubwa. Jamaa yetu alikuwa ndo ana operate pale, ni baharia alikuwa. Kilichotokea kikweli hatujui mpaka tumekuja kushangaa tuko kwenye mwamba. Kwa sababu kila mtu alikuwa na happy. Inawezekana mwenzetu aliteleza, kila tuko kwenye mwamba. Tunaingia kwenye mwamba, ilikuwa ni maji mafu. Tunaposemea maji mafu ni maji ambayo yana hayakui zaidi. Ina maana maji ya bahari yanakupwa na kujaa. Lakini kuna wakati yanakuwa yanajaa sana, tunaita high tide kabisa, na kuna wakati yanakuwa yako chini. Lakini kuna wakati yanaishia chini hapa hapa ndani ya siku 3, 4, 5, 6, hayapandi zaidi. Baada ya hapo ndio ataendelea kupanda kupita pale. Sasa sisi tunakuja kuingia kwenye mwamba, maji yetu yale hayapandi zaidi ila yanashuka zaidi.
Okay.
Kwa hiyo ina maana uwezekano wa kutoka pale sasa kwenye mwamba ule ulikuwa ni mdogo, na tumepanda kipindi maji ndio yako juu. Kwa hiyo ina maana maji pale yanashuka, kesho yakipanda hataweza kufikia pale. Yataendelea kushuka. Kwa hiyo ina maana hamwezi kutoka Mpaka maji yaongezeke.
mpaka maji yaongezeke.
Alafu mna boti na mko kwenye mwamba. Alafu Nungwi kuna wimbi zinapiga huku, zinapelekwa huku. Kwa hiyo chombo kile hakikuwa kama hiki katamarani.
Okay.
Sawa?
Kilikuwa ni monohull, kwa hiyo kiko hivi, ni kama meli. Kwa hiyo kikikaa kwenye mwamba pale, maji yakitoka chombo kinalala, yakijaa kidogo kinarudi huku. Kwa na wimbi ile ikipiga, kwa chombo kinapigwa huku kinapigwa, kikipelekwa huku kinarudishwa huku. Ilikuwa ni changamoto sana. Tukashusha lifeboat yetu.
Lifeboat ndio nini?
Tuna boti ndogo, boti ya kuokolea maisha, ambapo kwenye boti kubwa lazima watu uwe na ziwepo hizo boti.
Ah, okay.
Inakuwa ni ndogo, si kama hii muundo wake, zinakuwa tofauti kama ile ambayo tulipanda kutoka pale kuja huko. Ni kama ile, tukaishusha ile boti. Kuishusha pale, kiukweli mawimbi ya pale, boti ikapata shida pia.
Hiyo ndogo.
Hiyo ndogo. Pigwa kwenye mawe pale chini ikatoboka chini. Kwa hiyo ikawa inaingiza maji. Tukawa na changamoto hiyo pia. Kwa hiyo ilikuwa ni shida.
Hebu tuambie bwana.